Football.
Ila usisahau kwa Kenya.
Tunazungumzia kuhusiana na mpira.
Usiwasahau wa Kenya.
Ndio.
Kitu ambacho tunachowasihi hawa ndugu zangu, tunapokuwa timu ya taifa tu, yani wazungu wasema dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma inavyopiga, tuwe timu ya taifa.
Sawa.
Lakini hawa ni watu ambao hawajui mpira. Kwa nini tunapokuwa
Taifa Stars. Taifa Stars.
Kwani hapa nani kavaa jezi ya Yanga?
Physical.
Nani kavaa jezi ya Yanga?
Kevo, msikilize bwana.
Ngoja, nani kavaa jezi ya Yanga?
Niacheni, si zamu yangu.
Usitake tulalamika kwa sababu mengi yanaendelea sasa Sema.
Sikiza, ni zamu yangu, naye atafika.
Sema. Sawa.
Hao hapa mimi nakaa nao jukwaa moja.
Wapi? La Simba la Yanga?
Na jukwaa humu inapocheza timu ya taifa, lakini wenyewe mechi inapokuwa ikicheza, Kagoma atoke, sijui nini nini, sijui fulani atoke, yani wana usimba na uyanga ambao sisi
Ngoja ngoja tusikie anachotaka kuongea. Ehe. Sasa kwa mfano mechi ya leo Hamza tungetaka tuongee nini?
Ngoja.
ndo hatutaki. Ndio maana
Wewe
Lakini mzee wa saluti, mzee wa saluti, mzee wa saluti, katika ile mechi, sorry kidogo, katika ile mechi ya juzi ambapo tunaona Kagoma alitolewa, kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba, tuache upembeni, sawa, ni Taifa Stars.
Of course. Yes.
Wao wakina Godi walivyosema Kagoma atoke, wewe unahisi walikuwa wanamkosea? Alistahili? Uliona jicho
Walikuwa wana jicho kama la mimi nilikuwa naliangalia
kwamba atoke asitoke?
Na leo na leo
kwamba kuna interviewer na interviewee, ana interview ni huyu, nyie tulieni.
Na leo
Haya.
Tulieni wapeni dawa.
Tulieni sisi
Tuliona katika game Kagoma hakuwa na mchezo mzuri, na tulivyoona kila mmoja katika kuona akasema kocha akimwanzi Kagoma,
Kabisa kabisa.
Akimwacha.
yani kimwacha tu ni nyekundu inayotembea.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo tukaona kwamba Taifa Stars tuna haso sana kupata tunasema midfield mbadala, hasa namba 6 pale ambapo anapokuwa anatoka namba 6 yoyote tu.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Ndio maana Kagoma alivyotoka akaingia, aliingia Pipino.
Aliingia Shehani. Pipino.
Pipino bado game ikawa ni ngumu, pia aliumia, lakini bado game ikawa ni ngumu, akatolewa akaingia Shehani akaonyesha mchezo somehow.
akaumia.
Tunatoka hapo leo tena, leo namba 6 Hamza hakuwa katika mchezo mzuri. Kwa sababu gani? Kwanza kocha pale ni kama alifanya gambling kamari. Kwa sababu gani? Hamza sio pase namba 6 kwamba unasema huyu ni mchezaji ambaye japo zamani alikuwa anacheza, lakini hatujawahi
Holding midfield.
Hizo zama za magani ambazo umetuambia zamani hiyo ipi?
sikiliza alonifanyia interview na tulia, tulia, zamu yako itafika, zamu yako itafika.
Ndiyo zamani sielewagi.
Kwa hiyo namba 6, kwanza kocha aliangalia huyu anachezaga namba 6, embo acha ni hiyo ni kamari ya kwanza. Lakini kamari ya pili ni kwamba hakutupa kile ambacho tulichokuwa tunastahili kutupa. Baada ya hakutupa, tukaona kabisa anastahili kutoka. Alivyotoka akaingia Shehan. Japo tulikuwa tunaona movement fulani, alivyoingia Shehan hakucheza namba 6 akapelekwa mbele.
Namba 10.
Ina maana Mudathir na Faisal wakawa wanacheza chini. Kwa hiyo bado unaona kabisa tuna haswa namba 6, na haitokupa wewe kwamba Faisal atakuwa na game nzuri kila mechi, hapana. Kuna siku Mudathir au Faisal atakuwa na game mbaya. Tunakosaje sasa namba 6? Hiyo ni sasa ya kocha Morocco kuangalia kwamba tunaangalia mtu mbadala anaingia substitution inakuwaje. Mfano mpaka hapa tuna game tatu hizi tunazocheza, wachezaji wawili wananifurahisha sana. Kuna Mudathir Yahya Abbas, kuna Shomari Kapombe. Ni wachezaji ambao nimeona katika game zote hizi wanacheza, yani wanapambana nani jasho na damu.
Na bilioni 8 mbona umeisahau? Mzize bilioni 8.
Unaona? Kwa hiyo ukimhoji mzee wa saluti, umemhoji mtu anayejua mpira. So
Mzize.
Kwa hiyo mzee wa saluti,
wahoji ambao
Ngoja kwambie.
Aeze anatudanganya sisi tumekaa
mzee wa saluti,
Sikiliza, ngoja.
hapa.
Sisi
kwa hiyo
Anatudanganya bwana.
hapa ngoja, wewe baki hapa.
Wewe baki hapa.
Tulia hapa. Tulia.
Tulia.
mzee wa saluti, usiondoke.
Usiondoke, sisi
Sikiza Godi.
Kwanza ngoja nikwambie kitu.
tumekusikiliza.
Msikilize.
Mzee Saluti,
Muongo.
tusikilize.
kubali, kwanza kubali. Unajua ukiwa mzungumzaji mzuri, ukubali na kusikiliza.
Kubali kwanza. Ukubali kusikiliza.
Ukisikiliza maana yake kuna vitu utaongezewa.
Wameungana hapa.
Umeelewa? Mpira kwanza ni mchezo wa maoni.
Na ni mchezo wa watu.
Hapa viongozi wasituchukie wa mpira, walimu wa mpira wasituchukie, ni professional yao na wao wanachokifanya ni sahihi, ni maamuzi yao. Lakini mpira ni mchezo wa maoni kwa ambavyo tunavyoona sisi. Unapoita national team, sawa mzee wa saluti, team balance ya team ni midfield.
Ni midfield.
Umeelewa? Na unapoita midfield lazima uite midfield nyingi za kutosheleza ili uweze kuwa na balance kwenye timu. Uweze ukawa na midfield ambayo unahitaji kutegemea mtu mmoja tu, akiumia akipata red card unaanza kuhaswa kwenye timu hiyo. For sure kwenye timu ya mpira wa miguu.
Lazima.
Iangalie Yanga.
Ina midfield wangapi kwenye club?
Unaona sasa yale ndio nilikuwa nazungumza, ndio wanayatoa
Iangalie Simba. Tulia basi.
Iangalie Simba ina midfield wangapi?
yale tunaongea tunaongea
Mimi si nimekutolea mfano
Hapana.
kuhusiana na Taifa Stars.
balance ya timu.
Tumsikilize kwanza, tumsikilize point.
Tunapokuwa na hii jezi
Natumia mfano rahisi.
Sasa nyie
tusizungumze mambo ya Simba na Yanga.
Shida ndio hiyo. Yana anataka
mnashindwa kuelewa kitu kimoja.
Hapa ndo tunatofautiana.
ngoja kwanza.
Kwa sababu
Mimi nimekwambia mfano
Tofautiana.
hapa mimi nawafahamu.
Yanga. Nataja
Mimi ndo
sikiliza eneo la kiungo la Yanga. Kwenye eneo la kiungo la Yanga kuna Musa Balakonte kiungo, kuna Salumu Abubakar Sure Boy kiungo, kuna Mudathiri Yahya basi kiungo, kuna yule Lasine Kamara kiungo Kouma kiungo, kuna huyu kutoka Zanzibari ambaye anaitwa Casemiro kiungo.
Kiungo Mudathir. Kuuma Casemiro.
Umeelewa? Eneo la kiungo linafanyaje? Linajitosheleza. Huyu kaongea vizuri sana kwenye eneo namba 6 baada ya Yusufu Kagoma kupata changamoto midfield, mwalimu kapata tabu kupata choice ya kuchagua midfield namba 6.
Kagoma kuondoka.
Tunaye Mtasigwa, tunaye yule mtoto wa Azamu ambaye Yaya
Yahya zaidi.
Yaya zaidi
Zaidi, si umeelewa? Kuna Kelvin Nashon, tushawaona wote wanaweza kucheza namba 6 vizuri. Wai kwenye timu ya taifa hawa watu wote hawapo kwenye benchi.
hawapo.
Kwa nini hawapo kwenye benchi?
Timu ya taifa ni ya watu wote.
Substitution tena mule mule.
Haitegemei mtu mmoja.
Yani watu wapo, sio watu kwamba hawapo.
Kina nani lazima tu
Kwa nini wanajaa watu wengi ambao yani eneo, kwa mfano leo mechi tu tulivyomaliza. Leo tumemaliza mechi, juu tuna Saaduni, juu tuna Mzize, leo tuna Sopu, eneo la juu, na mwalimu anajua kabisa tushapata matokeo na eneo la katikati limekuwa gumu.
Tuna Sopu
Uongo kweli? Lakini alafu bado akamchukua na beki wa kushoto yule kutoka Azam, kamuongeza, anacheza eneo Pascal Msindo alikuwa anacheza eneo dogo.
kweli, Msindo.
Pascal Msindo unajua alikuwa anacheza kutoka katikati ya kiwanja kurudi nyuma kidogo kumsaidia Mzize nani Zimbwe na kusogea mbele kidogo.
Zimbwe kwenye
Hasogei, hakutachi eneo la katikati ya kiwanja hata kwenye mduara hakusogea. Alikuwa anacheza eneo dogo, si umeelewa? Kwa hiyo katikati tuliwaachia majukumu mengi magumu Faisali na Mudathir. Na nimpongeze Faisali leo katika mechi zote tatu alizocheza leo kafanya kazi kubwa sana.
afanya kazi nzuri. Leo kafanya kazi nzuri.
Ile tuzo ya juzi nadhani imefidia leo.
ndo leo.
Yaani ile tuzo aliyopata juzi leo ndio imefidia kwa sababu kamwaga jasho kubwa. Na hata ukienda kumwangalia Faisali alifanya faulu ya mwisho, aliinama na mpira kaushikilia hivi, pumzi na Twitter. Kwa sababu kacheza na hapo, kumbuka alikuwa anacheza double pivot. Hakuwa anacheza eneo hilo peke yake kama Musa Balakonte. Alikuwa anacheza yani eneo hilo anasaidiwa na mimi
Musa Balakote umemwona wapi?
Umesikia mpira huu unavyochambuliwa?
sina kuelewesha mpira.
Ulimuona wapi?
Kwa hiyo wakati tunazungumza, kwanza sisi tunapongeza tumepata matokeo, lakini choice ya mwalimu wakati ameanza na nani, mimi hisia zangu, kwa sababu nilimuona msemaji wa Simba kamposti yule bwana mdogo yule Abdulrazak Hamza, oh, njooni leo muangalie mpira mumuone Hamza akicheza namba 6.
Umesikia mpira unavyochambuliwa? Abdulrazak Hamza.
Mchezaji yule pale tumemuona amemshika Dube jezi hivi, ngao ya hisani ya kwanza, speed yana eneo la katikati ya
Sasa hivyo vinahusianaje?
Sio tu speed hana.
kiwanja, marking mbovu.
Mtu wao kamposti Abdulrazak Hamza akasema anacheza utumwa Sasa unajiuliza huyu ni Mtanzania au vipi?
Sio speed hana. Wewe ushaona huyu mchezaji kila mechi kubwa anajivunja. Mechi ya leo ilikuwa haina haja ya kumleta uwanjani.
Kwa hiyo hapa ndio kile nilichowaambia kwamba hawa
Kuna namna tu ulikuwa unamleta Shetani.
Hamza
wakija
Hapana.
namna gani hajacheza?
kuangalia mpira, wakija kuangalia mpira.
Sasa
Hamza namna gani hajacheza?
Kwa hiyo kwamba mzee wa saluti
Yes.
tofauti iko hivi.
kwa hivyo sorry. Kwa hiyo mzee wa saluti unachokiona kwamba hawa Godi Yanga na Keivo wao hawana Utanzania hapa leo.
Yes. Bado kuna mwingine Komau.
Sasa tuna Tanzania vipi?
Bado kuna mwingine ameongezeka
Yaani
Sisi tunaongea mpira kwenye maoni.
Komau.
wewe usichokielewa. Godi akiongelea mpira anafunguka direct, anaeleza madhaifu yako wapi bora.
Mimi nafunguka nakwambia turekebishe wapi?
Huyu anaongea kutafuta tiketi.
Hapana. Hapana,
Huyu atafuta
Huyu
sikiliza.
tiketi.
anatafuta tiketi.
Hao wanajibembelezesha.
Hawa hapa kazi yao kutukana.
Hawa wanajibembelezesha.
Lakini unatakiwa useme ukweli, timu yetu
Kazi yao ni kutukana.
Yaani hawa wanajibembelezesha.
iwe nzuri.
Kwa hiyo Godi wao wanavyosema ni kwamba selection ya mwalimu Morocco katika upande wa kiungo hakuwa na jicho la tatu.
Yaani ameita kikosi bila kuzingatia mahitaji.
Kwa yani kwenye ile kuita kikosi lazima tuelezane ukweli.
Kweli.
Eneo la midfield linahitaji watu wengi
Hili limepwaya.
Kwa hiyo mzee wa saluti Godi akiongea hivi
kwenye timu. Kama hapo unaona mimi sikosei,
Wewe unaweza kuongea.
kaleta utimu na Usimba,
niambie.
Wewe unaweza kuongea hivi.
Uyanga na
Mimi
Niambie wewe.
Usimba.
nawajua huwa wanapewa maneno kaongeni hivi. Na mimi nawajua
Niambie wewe.
Umeona sasa wewe?
na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hujasikia neno Engineer Hersi. Mimi nawajua kwa sababu mimi sinawajua. Tuangalie mitandaoni yao tu, nikwambie mitandao kazi yao ni kutukana wachezaji wa Simba. Ndio maana nakwambia hivi.
Sasa wanakosea.
Nataka tukana nani? Tukana nani?
Ukiwa
Yaani wanakosea.
Kapombe juzi kasikia tumemtukana.
kwenye jezi hii, ukiwa kwenye jezi hii, ukiwa
Kapombe hajafunga hapa tukashangilia.
Kapombe hatujashangilia hapa.
huyu hapa alisema kibabu. Huyu hapa kwenye mtandao wake.
Ni mzee lakini kafunga tunashangilia.
Sasa Kevo kidogo.
Sasa Kapombe amelingana.
Alipofunga
Kevo kidogo.
Ni kijana.
Shabalala
Sawa.
Busara hizo.
kusema ni
Sawa, mimi ndo moderator. Kidogo. Mzee wa sauti. Swali langu ni hivi. Sawa, tumekuja kusupport timu ya taifa, ameweza kushinda, tunashukuru Mungu.
Tumeisupport
Imeweza kuchukua alama 9 katika kundi letu.
Wakenya.
Tutoke huko kidogo.
Wakenya.
Tuje katika vilabu vyetu.
Tujamaliza bado, kuna Wakenya
Hatujamaliza Wakenya.
Kuna
wanaongea sana mtandaoni, timu hawana, wanamtegemea rais wao aende VAR akakatae magoli ya timu nyingine.
Wakenya wapiga kelele. Timu hawana.
Wakenya wajiandae kwa timu yetu Wanavyocheza sioni, kwa sababu mchezaji wao star, kwa sababu mchezaji wao star Kenya kule huko anaanzia benchi, anaitwa sijui nani yule Odhiambo, sijui Odhiambo, sijui Odhiambo, yule star anacheza.
Wajiandae.
Wakenya waache mdomo Wanabutua butua timu haichezi.
Wanabutua butua timu haichezi. Waangalie Stars
Wataiweza Tanzania sasa hizi Wakenya.
Kwa hizo salamu kutoka kwenda.
Yaani hii waambieni Wakenya hawajui mpira afu waache mdomo.
Timu yao mbovu ya taifa, timu ya Kenya mbovu.
Mbovu.
Haivutii hata kuangalia kwenye TV, timu ya Kenya mbovu. Yaani
wanajaza, wanaingia bure Wakenya. Wewe mwandishi wewe usema wanajaza. Wakenya wanaingia bure. Rais wao kawaambia wananchi wote waende uwanjani bure.
Hata kwenye kuandamana wanajaaga barabarani.
Yaani
Unaona shughuli wale. Wale hawana shughuli yote ya kufanya.
Bora tu 1000 huko tutoe hela kwenye timu
Timu yao mbovu, kazi yao kumtukana rais wetu tu ndio anachokiweza. Lakini timu ya taifa ya Kenya mbovu.
Mbovu.
Na Wakenya wanatakiwa kujua kwamba hawana timu.
Sawa sawa. Tutoke huko katika timu ya taifa. Nataka kidogo niweze kumuuliza mzee wa saluti hapa. Ni kwamba huko mitandaoni sasa hivi tunaona kuelekea, kwa sababu hapa sisi tunamaliza tu CHAN iweze kuisha, baada ya hapo tuweze kurudi katika vilabu vyetu kuweza kujiandaa. Tunaona maandalizi, Young Africans wameweka kambi hapa hapa, hawajasafiri. Simba Sports Club wao wako Misri sasa hivi.
Yanga mwaka wa tatu.
Comment zinazoendelea mwaka wa tatu. Comment zinazoendelea sasa hivi mitandaoni ni kwamba Simba wana enjoy, Yanga wanafanya pre-season. Mzee wa saluti kwako.
Subiri, subiri. Mzee wa saluti. Nidandie kama Budo. Nidandie kama Budo. Nidandie kama Budo. Nidandie kama Budo.
Wewe unaendesha mjadala.
Sawa. Sawa. Sawa, mzee wa sauti. Na sawa, mzee wa sauti, nakuuliza. Kinachoendelea mitandaoni kule. Tunaona wachezaji wa Simba wanaogelea sana. Fanning zimekuwa nyingi sana. Huku Young Africans tunaona wao wanaposti clip kila siku. We hii unaichukuliaje? Unachukua ni kawaida? Nyie mnalinda siri zenu, yani mnawa enjoy mashabiki, labda kwamba jamani tulieni, sisi tuna vitu hatutaki kuonyesha show off.
Pre-season ni kujiandaa. Hii ni kama vita kwamba ukienda kwenye kupigana vita lazima uandae silaha zako kutokana na wewe jinsi maamuzi yako unavyoyapanga.
Kwa mnawa enjoy tu Yanga.
No, mimi nazungumzia pre-season ni kujiandaa. Kwa hiyo sisi maandalizi yetu yanaenda hivyo hivyo kwa jinsi ambavyo timu inaona bwana, silaha zetu tuziache hivi ili mradi tusiziachie wazi tu kwenye pichi ndo itaamua.
Kwa hiyo waache wapige kelele, sio mnaogelea mnafanyaje?
Kwa hiyo tunawaambia kwa sasa hivi
Hebu kama Budo.
Kunywa mtori, nyama zipo kwa chini. Msimu huu kunywa mtori, nyama zipo kwa chini.
Mama yangu, unajua
huyu sikiliza, kupitia Main FM, nikikosa kombe msimu huu naachana na mambo ya Nikikosa kombe msimu huu naachana na mambo ya mpira.
mengi. Kuna muungano. Kuna Simba.
Kwa sababu
Kombe lipi? Kombe lipi?
Yani kombe la NBC Premier League.
Ukikosa wa sauti.
kwanza wewe mwandishi Huyu alisema atachukua treble vipi?
Unaona? Kwa hiyo Kwa hiyo Hata tunapoongea na wewe naongea kwa utulivu na
iliishia wapi? alisema atachukua treble.
Mzee wa sauti kweli. Simu iliyopita.
Kaongezeka mtu mwingine. Huyu hapa ndo aliyosema kwamba timu yangu mechi ijayo ikifungwa mimi sitaki tena. Sasa wewe mshabiki gani ambao eti timu ikifungwa akaambiwa na mwenzake hawa Yanga ya Mayele hawa. Ilipofika Yanga ya Mayele.
Wewe unajua huyu mimi namshangaa sana. Huyu anaizungumza timu ambayo akiingia mpaka aingie Instagram aione timu yake inafanya nini. Amwangalie sijui Mutale amemrukia Soa, sijui Soa amemrukia nani. Sisi tunaiongelea Yanga ya msimu unaokuja, tunaiona KMC inafanya mazoezi. Huyu Simba ameionea wapi? Yaani hiyo combination ya kina Budo, ya kina Soa, hata clip tu ile ya kumoto.
Labda mzee wa sauti mtu wa ndani.
Ipo. Soa wamepanga mstari hivi, kwenye maji.
Wamepanga mstari Kwenye maji wanajirusha.
Jamaa wana ibara yao, ibara ya 5, bishana mpaka ufe kwa kutetea maslahi ya Yanga Afrika hata kama ni
Mimi nimemuona Dumbia
Kwa hao wapo kwa ajili ya maslahi ya Yanga.
Mimi nimemuona Dumbia ujue.
ibara ya 5, bishana mpaka ufe. Kwa hiyo ndio maana hata ukiona zamu yangu nawaacha. Sasa ikifika zamu yao mimi nawatulia.
Kuna mtu anaitwa Dumbia.
Nikija sasa tupeane space. Ndio maana nakwambia sisi bwana, sasa hivi kikosi kipo vizuri, wala msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi.
Saizi treble.
Lakini nimejaribu kuwaonya, nimewaambia tunapokuwa tunavaa jezi hii tuzungumzie mambo ya taifa na utaifa uwe mbele, sio
Ila ukweli
Yaani usitaki kutupiga shoti kwenye
sio kwenye maiki uonekane kama nani, afu kwenye mtandao unatukana wachezaji na viongozi wa TFF.
Nani kamtukana kiongozi wa TFF? Nani kamtukana kiongozi wa TFF?
Kwa hiyo mimi hawa sinawajua.
Nani kamtukana kiongozi wa TFF? Anataka kutupiga shoti hapa.
Mimi nawajua. Hawa mimi nawajua.
Nani amemtukana kiongozi wa TFF?
Na kwenye mtandao baadaye tena.
Nani amemtukana kiongozi wa TFF?
Nitachukua clip zao.
Lakini mzee wa sauti, kuna tofauti ya maoni na kutukana.
Mimi nawajua.
Wapi?
Nani katukana?
Tumefungwa mechi ya South Africa, Timu ya taifa.
Simba au nani? Simba. Ah, timu ya taifa.
Tulipokuwa South Africa tumefungwa na Iswati, sijui Iswati.
Eswatini.
Sasa sisi
Mmoja wapo kati ya hawa wawili akasema hii timu ni ya Wallace Karia. Mmoja wapo haya ajitaje.
Wewe.
Wewe hapa.
Sisi hatujasema, wewe ndio umesikika.
Mimi nakwambia hawa hapa nimeshawahama ikiwa mechi ya kimataifa nimeshawahama Yani hawajui mpira.
kwetu. Na tunaumia.
Ndio maana nakaa na watu wanaojua mpira. Bwana pale unaonaje? Ah, pale Mudathir amecheza vizuri. Pale bwana leo Abdulrazak Hamza hakuwa mchezoni. Inatakiwaje kocha kama nani? Yaani mnapeana madini.
Kwa hiyo hawa sehemu kwa mfano kama leo Abdulrazak
Ulikuwa unasema Kapombe ni mzee.
Ni mzee, kwani utamfananisha na Mzize?
Sasa wani kijana.
Alafu Shabalala ukasema ni kijana.
Ni kijana ndio.
Sasa unaona jinsi ambavyo jinsi wali.
Wewe yule anaitwa Baba Esther, wewe
Kijana. Wewe baba
Kwa hiyo mimi acha niwaache, mwingine yuko wapi? Fumau njoo hapa. Acha niwaache waendelee na nani yao.
Pre-season gani?